Kwa mujibu wa serikali kupitia tume ya kuratibu masuala ya kawi ERC, imekuwa mazoea kwa baadhi ya kampuni za mafuta nchini kumfyonza mwananchi wa kawaida kwa kupandisha bei ya mafuta kiholela kwa kigezo kuwa bei ya mafuta ya kimataifa imepanda, hali inayopelekea kampuni hizo kupata faida kubwa huku Mkenya wa kawaida akilala hoi. Sasa kampuni hizo za mafuta zimeonywa vikali dhidi ya kuongeza bei ya petroli bila kufuata utaratibu ufaao. ERC imesema kuwa japo bei ya mafuta ya kitaifa imekuwa ikiongezeka mara kwa mara, kampuni za hapa nchini zimekuwa zikiongeza bei zaidi ya kiwango kinachotakikana. Tume hiyo ya ERC imesema imeghadhabishwa na ongezeko la gharama ya mafuta kwa miezi miwili iliyopita, na kuanzia sasa bei inafaa kuwa kama ifuatavyo. Bei ya petroli aina ya Super Petrol isizidishe shilingi 95 kwa lita moja. Ile ya mafuta ya taa au kipenda kerosene isizidishe shilingi 76 kwa lita moja, na mwisho mafuta ya diesel yanafaa kuuzwa kwa shilingi 88 kwa lita moja. Tume ya ERC inawahimiza wateja kufika katika vituo vinavyouza petroli kwa bei ya chini na kununua kutoka sehemu hizi ili kufanya kampuni zinazouza kwa bei ya juu kushusha bei zao. Serikali imesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya kampuni zinazopandisha bei ya mafuta kiholela. Carol Nderi, KTN Leo.